Tesa muda mrefu, toka unatesa muda mrefu, toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu Kristo, pokea jina la Bwana Yesu Kristo, pokea jina la Bwana Yesu Kristo, pokea jina la Bwana Yesu Kristo.
Baba uishe mahali pa kuinuka, Baba uishe mahali pa kuinuka.
Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya.
Saa hii na dakika hii nanyosha mikono kwa mtoto wako, amesikia neno lako Baba la kukimbia dhambi.
Asante Bwana Yesu, upokee Bwana, upokee jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Someone else here. Amen.
Nikisema kwamba kila aliyehudhuria mkutano huu ningefurahia ajiandikishe kwenye jina la wachungaji, kwenye kitabu cha wachungaji.
Meaning that whoever that was here today, I would be happy to write themselves as a pastor.
Jamani, Bwana anakuja, lazima atukute nafasi.
God is coming. He has to find us in our place.
Tumesoma katika Mwanzo,
We're reading the book of Genesis,
lakini sitasema sura.
but I won't say the chapter.
Tukasema miaka ya wanadamu ilipunguzwa.
We said that the years of a human being was reduced.
Nani anajua ni kitabu gani na ni mstari gani na tulipunguziwa miaka mpaka miaka ngapi?
Who can remind me the chapter and what verse? And how many years do we have left now?
Zamani mtu aliishi mpaka miaka 900 na zaidi,
Back in the days, a person used to be able to live to 900 years, but the years were reduced to a certain amount.
lakini miaka ikapunguzwa mpaka kwa kiwango fulani. Tulisoma jana, yule kijana alisema tuko tayari, iko nasoma, iko na trishe.
We read it yesterday. The young man said we were ready today. His reading is cheating.
Sawa, trishe tu unaambie,
Cheat is fine, just let me know.
lakini tunaenda na dakika kama 2 tu, hatutakawe.
But we're only working with 2 minutes.
Tulisoma wapi ile jana habari za Noa? Tulisoma wapi?
What book did we read in?
Tukasema miaka ya watu ilipunguzwa.
And how much year do human beings have now?
Ilikuwa sura gani na ilikuwa mstari wa ngapi?
And what chapter was it? And what verse was it?
Tulikuwa kwa miaka 900 na zaidi, tukabaki na miaka ngapi?
We used to be able to live to 900 years, but how many years do we have now?
Jibu hiyo imeshindikana.
No one is able to answer the question.
Tulisoma ni katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3.
We read in the book of Genesis chapter 6 verse 3.
Na miaka ya mwanadamu sababu ya dhambi ilipunguzwa
And because of sin, a human being's years were reduced
ikafika kwa 120 tu.
to 120.
Ndio maana mtaona wazee wengi akiishi miaka mingi mpaka unaona koromeo yake
That is why you see a lot of elders. For them to live for a long time, you see their throat.
haizidi miaka 20, akipitisha ni 25, miaka 125.
It is no more than 120.
Lakini sababu ya gisi uasi unazidi,
But because we sin so much,
tunaanza kufa hata kwa kupigwa masasi.
we even die by being shot.
Vijana wetu wanamalizika.
Young people are dying.
Na tunasema kwa leo iwe mwisho, iwe mwisho kuona vijana wetu Marekani tuliowaleta wawe faida, hawawezi kufikisha miaka 120.
And we say today that it should be the end of this. Let it be the end of this. To see our young people in America, whom we've brought in here so they can be profit to us. They can't even live to 120 years.
Hiyo ni huzuni, ni kama mtu amekatika tu kwa moja.
That is sad. It's like a person was killed out of nowhere.
Na tutawezaje kufika miaka hiyo?
And how do we get to live to 120?
Tuheshimu wazazi wetu, tuheshimu Mungu wetu, tuhudhurie ibada, tuache vikundi vya wahoi,
We have to respect our parents, respect our God, and gather in services, and let go of bad company,
tuache vikundi vya wakunywa pombe, tuache vikundi vya wasiotaka kuishi ndani ya nyumba za wazazi wao.
and let go of people who drink, and let go of people who don't want to live with their parents.
Tuache hivyo vikundi vyote, turudie kwa nafasi yetu, tujue sisi ni wa
Let us leave all those groups and come back to our place. No, let us know that we're immigrants.
immigrant. Tukijitambua sisi ni wa immigrant, tutajua mipaka yetu, tuanzie wapi, tuishie wapi.
If we know that we're from people from another place, we'll know our limits, where to start and where to end.
Hivi mama hasemi tena, baba hasemi tena, ni huzuni.
Now the mother doesn't speak anymore in the house. Our father has no word anymore. It is sad.
Mtu anasema acha nijifanyie vile inataka, nina miaka 18.
A kid says, let me do what I want. I am 18 years old now.
Hiyo miaka 18 ni hesabu tu.
That years is just a number.
Ukiacha miaka ikubebe, unaenda kuangukia kwenye shimo, hautafikia miaka yako.
If you let the years take you by, you're going to fall into a hole and you won't reach to the age you're supposed to reach to.
Jana tulisema juu ya dhambi na madhara ya dhambi.
Yesterday we talked about sin and its outcomes.
Mungu ishe mahali pa kuinuka. Tunaleta neno lako la leo, utuwezeshe. Tuko kwenye kumbukumbu la jana, acha tuendelee kukumbuka na tuende kwa kipindi cha pili cha kutoka kwenye laana ya dhambi ambao tumeingizwa na Adamu na Eva. Mungu, tunaomba machache, mimi niwe chombo tu, wewe upitie kwangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Nimeshatoa jibu. Miaka makumi ngapi ya mwanadamu? Lakini tukatae kufa na miaka chini ya ndiyo Tunapaswa tuishi kama vile Mungu amesema hapa kwenye Biblia.
We have to live like how God said we're going to.
Mimi nina miaka 52.
I am 52 years old.
Kwa nguvu hizi nilizo nazo,
With all of the strength I have,
unaona nabakiza miaka ngapi?
how many years do you think I have left?
Ingine 70.
I still have 57 years or 70 because I'm still strong.
Juu ningali na nguvu. Naweza enda kwa Wachina na mie.
I can't even fight you.
Hata mchungaji najua ni mkubwa kwangu.
Even a pastor. I know he's older than me.
Kuna bakia ingine 60.
He has like 60 years left.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wadada zetu tunataka muishi.
Our sisters, we want you to live.
Tuachane na dhambi, sababu dhambi ndio inasababisha wanatupiga masase kwenda kuiga vitu vya Wamarekani.
Let us let go of sin. Because sin is the reason why they shoot us. Doing the things of the American people.
Natangaza Marekani nzima, watoto wetu waishi, waishi.
I am announcing in the whole world, our children, they shall live. They shall live.
Laana ya kifo toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Curse of death, we rebuke it in the name of Jesus. Amen.
Kifo toka, laana ya mauti ondoka ndani ya vijana wetu na wabinti wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Death, we rebuke it. Every curse of death, we rebuke it out of our youth and our daughters. In the name of Jesus Christ. Amen.
Haleluya.
Amen.
Knoxville, nahitaji nisikie wale wote wako jela wametoka wanaenda kwenye kanisa, na kama itawezekana tungeunda kikundi ya kwenda kutafuta watu wetu kwenye majela
In Knoxville, I want to hear all of those who are in jail, for them to be released and they come back to church. And if it's possible, we should create a group for people to go look for our people in jail and take them out of there.
tuwatoe huko. Swali la pili tumesoma kwenye kitabu hicho hicho sura ya 7, sitasema mstari.
Our second question. We read in that book of Genesis, chapter 7. I won't say the verse.
Nuhu
Noah.
aliingiza watu kwenye safina kwa siku ngapi?
How many days did Noah put people into the ark for?
Ndio. Aliingiza watu katika safina kwa siku 7.
How many years, how many days did it take for people to enter into the ark?
Ndio. Mvua ikaanza kunyesha kwa siku 7.
For 7 days, and then it rained for 40 days.
Nasema uongo? Sura ya 7 mstari wa 4.
Chapter 7, verse 4.
Mstari wa 4.
Verse 4.
Kwa hiyo hiyo sura ya 7,
On that same chapter,
gharika ilikuwa siku ngapi?
how many days was the storm for?
Hapo sasa ndo mmepatia. Sasa zawadi ni ndogo, waliojibu ni wengi.
We only have a small gift, and it's many people who answered.
Kwa hiyo hiyo sura,
On that same chapter,
maji yalizidi milima kwa futi ngapi?
the water, how many feet did it?
Jibu sawa. Nani mwenye alianza kusema? Basi tutampa zawadi yake. Hautasema tena.
Don't answer.
Haleluya. Tunapaswa tujue Biblia.
We have to know the Bible.
Mtu akikuuliza wewe uko Mkristo?
When a person asks you, are you a Christian?
Ndiyo.
Say yes.
Sura ya 7 ya Mwanzo mstari wa 17 unasema hivi, au mstari wa 20, gharika ilimaliza siku 40.
Chapter 7, Genesis, verse 17, it says this and this. Or verse 20, the storm was there for 40 days.
Sura ya 7 mstari wa 24, maji gharika yote jumla yale maji ilimaliza siku ngapi?
Chapter 7, verse 24. The water, how long did it last?
Gharika yote yote kuanza mwanzo mpaka mwisho.
From the beginning to the end.
Ndiyo kule baba kijana 100 umepatia, kamata kitabu chako. Ulitishia ama unavijua? Sawa. Gharika yote, asante. Gharika yote ilimaliza
It rained for,
siku miaka mingapi? Miezi mingapi? Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150.
so the water was in charge of the earth
Tunasoma kwenye Mwanzo sura 7 mstari wa 24.
for 150 years.
150.
150 years.
Siku ya gharika kuna ndege walifanya ujanja wakaelea juu wakaokoka.
On the day of the storm, there were birds who were on top of the ark.
Ni kweli ama ni hapana?
Were they able to live or not?
Huyu dada amepata. Ndio kamate kitabu. Lakini uitumikishe kumtumikia Mungu. Kila aliyepata zawadi aitumikishe kumtumikia Mungu. Sababu gani Mungu aliua watu?
Why? Why did God kill people?
Dhambi. Walifanya dhambi, Mungu akawa na hasira nyingi.
Because of sin.
Walifanya dhambi
They sinned
Mungu naye akawa na hasira nyingi.
and God was angry.
sababu hawakutii. Sisi tufanye namna gani tusife na maji?
So what should we do for us not to die?
Tufanye nini? Tutii na tuache. Haleluya! Bwana Yesu atubariki kwa pamoja. Hakuna dhambi tena Knoxville kwa jina la Yesu.
There's no more sin in Knoxville.
Pepo ya dhambi imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikanyagwe chini.
Rebuke every spirit of sin. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hii ni Knoxville mpya.
This is a new Knoxville.
Haleluya!
Amen.
Hii nitaomba mtu ainue kidole.
I'm going to ask a person to raise their hands.
Kipindi kile Mungu aliua watu kwa maji.
During those days, God killed people with water.
Kwa sasa hivi ataua watu kwa kifo gani?
But what is he going to use to kill people now?
Twende kule. Naona kule mwenye kona, kule kwenye kona. Moto. Utamalizika.
God is going to kill people by fire.
Wewe umalizie swali. Sasa tufanye haya tukimbie hasira ya Bwana.
So what do we do not to be?
Na wewe nitakupatia kitabu cha wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wanafunzi wazuri, Mungu atubariki kwa pamoja.
Amen.
Jana tulikuwa na teme hasa zambi.
Yesterday we had a theme, which was sin.
Tukaona zambi ilianza namna gani na jinsi watu walianza kufa, sababu mshahara wa zambi ni mauti.
We saw how sin started and how people started to die. Because the wages of sin is death.
Ila leo hatuko huko.
But today we're not going to talk about that.
Leo tutaenda kuona jinsi gani tutatoka katika zambi.
Today we're going to see how to get out of sin.
Na tumeona zambi unaweza ukaifanya kwa kiti chako.
And we saw that sin, you can do it by yourself.
Tuko tunakushauri, nasema mniache mie, niache mie, nitaenda lwangu.
We're advising you. You said, leave me alone. Leave me alone. I'll do this myself.
Tukaona kwamba unapofanya dhambi ni wewe kwako binafsi na kwa vizazi vitakavyokufuata mpaka pale ile laana ya dhambi itakapovunjwa kwa hiyo familia.
And then we saw that when you sin, it is you personally, but it also affects your generation till the curse of sin is broken into that family.
Itaanzia kwako leo, itaanzia kwako leo.
It has to begin with you today. It's going to start with you today.
Tutasema mwisho, mwisho wa malaana yote, mwisho wa malaana ya dhambi, mwisho wa malaana ya mauti.
We're going to say it's an end. This is the end of all curses. This is the end of all curses of sin. This is the end of curses of death.
Kuna familia tulisema ile jana, mwaka huu watazika, mwaka mwingine watazika, mwaka mwingine watazika.
They are a families, like yesterday. They're going to bury this year. They bury next year. And then they bury the year after that.
Hiyo kitu si kawaida, hiyo kitu si kawaida.
That is not normal. That is not normal.
Lazima useme leo, katika familia yangu nafungulisha familia yangu.
You have to say today, in my family, I set my family free.
Kila mmoja aliyekuja mahali hapa siku ya leo lazima atasema kwa familia yake na Mungu atakuonekania.
Whoever that came here today has to speak for their family. And God will show himself up on you.
Unaweza sema ni uongo, unaweza sema ni uongo.
You may say that it's a lie. You may say that it's false.
Tutaona andiko
We're going to read.
inayosema jinsi dhambi
We're going to read how sin
inavuka hadi kizazi cha nne.
goes through generations.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amemuumba mwanadamu.
God created a human being.
Mungu amemuumba mwanadamu
God created a human being.
ili mwanadamu amwabudu hapa duniani, amwabudu hapa ulimwengu.
For a human being to worship him on earth. To worship him here on earth.
Lakini mwanadamu sababu amekumbana na tatizo la kisasi cha Ibilisi,
But a human being, because they've been captured in the revenge of Satan,
yule adui wa kwanza, mwanadamu amepenya.
our first enemy,
Mwanadamu ameenda kinyume,
That a human being went against and sinned.
akatenda dhambi, akamwasi Mungu, naye Mungu akamwadhibu na akamwadhibu kifo.
And he sinned against God. And God punished him. He punished him with death.
Na ndio maana tunaona watu tunakufa kiolela bila mpango,
And that is why people are dying out of nowhere, without plans.
lakini Mungu ameandaa njia ya kukuokoa na shida hizo,
But God prepared a way for you to be saved.
na ni njia ya Yesu Kristo, na ni njia ya wokovu.
And that way is Jesus Christ. And it's the way of salvation.
Unapookoka, unapoachana na njia mbaya, unapoachana na matendo mabaya, moja kwa moja umeenda kinyume na hizo laana, laana za mauti, laana za vizazi kwa vizazi.
When you're saved, when you let go of all of your wicked ways, when you let go of the wicked ways, right away, you've went against the curses, the curses of death, the curses of generations.
Na Mungu yuko tayari kukupokea siku ya leo, wakati utakapoamua.
And God is ready to welcome you today. If you decide,
Wakati utakapoamua.
if you decide.
Kuna njia mbili ambazo Mungu anatumia.
There are two ways that God uses.
Mungu ametumia Musa kwa njia ya kuwaondoa katika shida ambazo walizokuwa za utumwa.
God used Moses to rescue the Israelites from slavery.
Dhambi tena inahesabiwa kama vile utumwa,
And sin is also considered slavery.
sababu unapokuwa katika dhambi kuna yule unayemtumikia na anakupofusha macho, anavunja masikio yako, huwezi sikia.
Because when you're in sin, there's someone that you're working for. And he blinds you. He makes you deaf so you won't be able to hear.
Watu wanapokushauri unaona wanakutukana, na ndio maana utakutana watu wanatoroka hata kanisa.
When people advise you, you think that they're cursing you. And that is why you find people running away from churches.
Hawa watu wananisema kila ninapoingia pale ni mimi wanahubiri.
These people are talking about me. Every time I go to church, they talk about me.
Hapana mpendwa, hakuna mtu aliyepatana na wewe kwamba siku fulani utakuwa kwenye kanisa, lakini ujumbe umekuja kwa mhubiri bila kukuita wewe, bila kupatana na wewe, sababu Mungu ana mipango.
It is not like that, beloved. No one came to you. And they say that when you come to church, but a message came from a preacher without calling you, without having an agreement with you. Because God has his plan.
Ndiyo maana utakapoingia mahali unasikia neno la Mungu, sio wao, ni Mungu amekualika, na Mungu anahitaji usikie ile neno.
That is why when you go to a place and you hear the word of God, it is not them, but it's God who called you. And God wants you to listen to the word.
Basi usigombane na mhubiri, bali ni wakati unaposikia neno la Mungu
So don't fight with the preacher. But it's time when you hear the word of God
kukata kauli.
to let go of the usual.
Wakati wa Yesu Kristo
When Jesus Christ, when he died, he sent an angel.
alipokufa, alituma malaika, alituma malaika kwenye kaburi, akaondoa jiwe
He sent an angel at his tomb. They moved a rock, and Jesus was resurrected.
na Yesu akafufuka. Na wakati wa mitume, Yesu Kristo alituma malaika kwenda kufungua Paulo na Sila kwenye gereza.
And the disciples, Jesus Christ, he sent his angel to go set Paul and Silas free from jail.
Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi 28, kuna mwenye anaweza tusomea?
If you read in the book of Acts, chapter 16, verse 25 to 28, if there's anyone that can read for us.
Unasikia kwamba naenda kumalizia, niko naenda namalizia sababu ya muda.
I am finishing because of time.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga
Akataka
akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
nitafuta pale ambapo tetemeko lilikuwa, alafu minyororo ikatoka kwenye mikono yao. Asante sana. Nenda kwenye Matendo ya Mitume 12
Let us read in the book of Acts 12,
Mstari
soma mstari wa kwanza.
verse 1.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 12:1 inasema hivi.
Anzia mstari wa 5 hadi 8.
Basi nasoma 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Mstari wa 8 unasema hivi, malaika akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukaifuate.
Asante.
Naam.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni kwamba unapokuwa katika kifungo
Meaning that when you are chained or in bondages,
ama unapokuwa katika laana fulani ama unapokuwa katika gereza, kwanza watu wanatolewa nguo,
or if you are in curses, or if you are in prison, first people's clothes get taken off, and people are whipped, and people are suffered.
watu wanapigwa, watu wanateswa. Ndiyo maana utaangalia katika maisha yako, wakati unajikuta unakuwa katika shida, matatizo, hauna hata msaada, angalia maisha yako, utajikuta kuna vifungo fulani ambavyo vinakufunga.
And that is why you come to find out in your life that when you are in certain problems, you don't even have help. Look at your life. You find some things holding you back.
Hatuko tena katika zile habari za dhambi, bali tuko jinsi ya kufunguliwa kutoka katika zile dhambi, katika zile shida, katika yale matatizo, katika yale magonjwa yasiyo na maana, yasiyotibika kwa dokta.
We're not talking about sin anymore. But we're talking about how to set ourselves free from sin, from all of those problems, from all of those issues, from those sicknesses, sicknesses that have no meaning, sicknesses that doctors cannot heal.
Utakuta madokta wanauliza hivi, hii magonjwa yako kuna mtu wa familia aliyewahi kuyagonjwa?
You find doctors asking, this your sickness. Did anyone from your family have the same sickness?
Wanataka kuangalia kwamba haya magonjwa unayogonjwa labda imetoka kwa ndugu zako wa zamani, kwamba ni mambo ya kifamilia.
They want to find out whether that the sickness you have maybe came from your relatives, whether it's a family thing.
Ndio maana wanakuuliza, hii asma, kuna ndugu yako, mababu yako, mababa yako waliwahi kugonjwa haya magonjwa?
That is why they ask you, this asthma, do any of your relatives have it?
Na ukisema ndio, wanakwambia nenda nyumbani, hatuyawezi.
And if you say yes, they tell you, go home, we cannot be able to cure you.
Lakini yupo anayeweza, ni yeye aliyekuja, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, ambaye asiyemsikiliza
But there's a person who is able. It is he who came, who is strong and authority, whoever does not listen to him
ndiye atakayechoma kwa moto.
will be in fire.
Lakini tangu leo, sema ndani ya moyo wako, mimi sichomwi kwa moto, mimi siendi motoni, mimi siendi motoni.
But from today, say in your heart, I am not going to be burnt with fire. I am not going to hell. I am not going to hell.
Sema kwa jina la Yesu, mimi siendi motoni, mimi ninakataa, mimi ni wa kwenda mbinguni.
Say in the name of Jesus, I am not going to hell. I refuse. I am going to heaven.
Mungu niwezeshe niweze kufika mbinguni.
God strengthen me so I can be able to go to heaven.
Petro alipokuwa gerezani,
Peter, when he was in jail,
ametumiwa malaika,
an angel was sent for him.
malaika akashuka.
And an angel went to him.
Petro hakuwa anaomba,
Peter was not praying.
bali kulikuwa watu wanaomba, kulikuwa waombaji kule.
But there were people praying. There were prayers over there, prayer warriors over there.
Hii jambo waombaji haikuanza leo.
This name, intercessors, did not start today.
Petro alikuwa amefungwa,
Peter was in prison. In the morning
asubuhi ndo mwisho wake atakufa.
was when he was supposed to die.
Basi Herode akiandaa usiku huo amtoe aende kuuawa,
But Herod, he was preparing to take him that night so he can kill him.
malaika akatoka mbinguni akashuka, mwangaza ukaonekana,
And then the angel came from heaven and he went to him. And the light was shown.
na minyororo iliyokuwa kwenye Petro ikaanza kufunguka.
And the chains that was chaining Peter were broken.
Akampiga kwenye ubavu,
And he hit him on his rib.
akamwambia, vaa nguo zako.
He said to him, put on your clothes.
Kwa nini leo Mungu ametubariki kule kambini, kule Burundi, kule Rwanda, kule Kongo, kule Kenya, ulikuwa hauvai, sababu ya ukosefu wa nguo.
Why today? God blessed us. There in camps, there in Burundi, there in Rwanda, there in Congo, there in Kenya. You You were not being able because you had no clothes.
Lakini leo tumefika kwenye manguo, mpaka uende ku Goodwill utapata nguo ya $2.
But today, we have clothes. Even if you go to Goodwill, you buy clothes that cost $2.
Ama ukisema nisaidie nguo watakupatia, lakini hautaki kuvaa nguo za kukuenea.
And if you ask for clothes, they will help you.
Ni sababu ya nini?
But you do not want to put on clothes that fit you like because you are in jail.
Uko kwenye jela, yupo aliyekuvua nguo na ndiye anaongoza akili yako.
There's a person who took off your clothes. There's someone who's leading your mind.
Tuna manguo tuyavae, lakini unaona wengine wanavaa manguo ilishafika hapa,
All the small clothes that you're putting on. But you find people putting clothes that get to here.
wengine walishavaa manguo ya libega limoja,
And people put on clothes that show one shoulder.
wengine wanaenda kushonesha nguo tena za bei kali,
And they're very expensive clothes.
lakini kafupi kanafikia hapa na analipa hela nyingi kuliko angelipa hela nyingi wamshonee nguo kubwa.
But it's short. And they pay a lot of money. Instead of paying for a nicer clothes, there is something that's controlling your life.
Kuna kitu kina control maisha yako. Sema tangu siku ya leo, siku ya leo nataka kuongozwa na Mungu wangu wa mbinguni.
Say from today, I want to be led by my God.
Sitaki kuongozwa na nguvu zote za ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I do not want to be led by any spirit in the name of Jesus Christ.
Mpendwa, hii ni jioni, tunataka kuomba Mungu.
Beloved, this evening, we want to pray.
Kama Mungu alitumia Musa, Mungu akatumia malaika kuondoa jiwe,
If God sent Moses, if God sent an angel to remove the rock,
Mungu akatuma malaika kuwaondoa Paulo na Sila kwenye gereza.
if God sent an angel for Paul and Silas,
Mungu akaandaa malaika
if God prepared an angel
kumuondoa Petro kwenye gereza.
to take Peter out of prison, today God sent me to you.
Leo Mungu amenituma kwako. Leo Mungu amenituma kwako kwa jina la Yesu, ili uweze kufunguliwa kwenye vifungo vyako.
Today God sent me to you in the name of Jesus. So you can be set free from all bondages.
Watuletee pambio mpendwa, alafu utakuja mbele.
Bring a song so you can come forward.
Hatutakukuta huko kwenye kiti, hatutakukuta kwenye kiti.
We're not going to come to you. We're not going to come to you.
Kama unahitaji maombi, kama unahitaji msaada, kama unateswa kwa magonjwa, kama unateswa kwa laana, kama unateswa na mambo haujui, ndoto mbaya usiku, ndoto mbaya usiku, labda umetupiwa uchawi haujui, unajiona unawanga, unajiona unaruka.
If you want to be prayed for, if you need help, if you're suffering from sickness, if you're suffering from curses, if you're suffering from things you don't know about, terrible dreams, bad dreams at night, maybe they've bewitched you. May you see yourself bewitching. You see yourself flying.
Leo ukimwambia Yesu, hautawanga tena, hautaruka tena.
Today, if you tell Jesus Christ, you're not become a witch anymore. You're not flying anymore.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utalala usingizi wako.
You will sleep well.
Kila mateso iliyoinuka kwa maisha yako, utasimama ili tuenee hapa.
And all suffering that was rising for you,
Utasimama ili tuenee.
stand so we can fit here.
Anza mbele, wewe umekuja mapema. Tutaenda kuomba mpendwa, tutaenda kuomba mpendwa, na Mungu yuko hapa, na Mungu atatenda.
We're going to pray, beloved. We're going to pray. And God is here. And God will And God will work.
Na Mungu atatenda, na Mungu yuko tayari kutenda, na Mungu yuko tayari kukuweka huru, na Mungu yuko tayari kukutoa kwenye jela hilo ambalo umefungiwa hemo.
And God is ready to work. And God is ready to set you. And God is ready to take you out of prison. Amen.
Naomba watumishi wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Utabaki wema, mtabaki wema.
Amen. Stay standing. Stay standing.
Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba.
We're going to pray. We're going to pray.
Malaika yuko tayari, malaika yuko tayari.
An angel's ready. An angel's ready.
Sio mimi mpendwa, sio mimi mpendwa, bali kuna nguvu, kuna nguvu za ni zaburi ya sala ya toba.
It is not I, beloved. It is not I. But there is power of repentance. It is a song of repentance.
Tutaenda kusema sisi wote, Bwana Mungu, tutaenda kurudia.
We're all going to say it. We're going to repeat after me.
Kama nasema lugha yoyote, utajibu kwa lugha yako.
In whatever language. Answer in your own language.
Baba Mungu, naomba unisamehe, unisamehe dhambi na makosa, unisamehe matendo mabaya, kila laana na mikosi na balaa viniondokee tangu sasa. Kila aina ya dhambi niliyotenda, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unifanye kiumbe kipya. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Naomba utatia mkono wako kwenye kifua. Naomba utatia mkono wako kwenye kifua. Naomba utatia mkono wako kwenye kifua. Naomba utatia mkono wako kwenye kifua kwa jina la Yesu Kristo. Nami nitaomba na watumishi wa Mungu tutaomba pamoja. Naomba mchungaji atatuongoza kwa sauti kubwa ili kuombea watoto wa Mungu waweze kufunguliwa tukisaidiwa. Watumishi wengine wote mje tuzunguke wa watu. Timu imetoka Virginia, Zunguke kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Pandisha sauti mtumishi wa Mungu.
Baba, tunashukuru jina lako Bwana lililo hai.
Haleluya, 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 haleluya.
Tunakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni Mungu.
Kwa jina la Yesu, funguliwa, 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 funguliwa.
Katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunapaza sauti Baba.
Maisha yako yawe tofauti na maisha ya jana kwa jina la Yesu.
Utende muujiza Baba. Utende muujiza Jehova.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Acha wapokee nguvu zako. Acha wapokee jina lako.
Ndakubohoje, ndakubohoje mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Acha wapokee jina lako. Acha wapokee jina lako Bwana.
Amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu.
Katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Wapokee jina lako Bwana Yesu.
Umuriro, umuriro wa Yesu, umuriro wa Yesu, umuriro wa Yesu.
Wapokee jina lako Bwana Yesu. Acha uwafungue Bwana Yesu.
Ukubohore ubuzima bwawe bwose mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Uwafungue Bwana Yesu.
Funguliwa, funguliwa, funguliwa.
Wafungue Jehova.
Tunafungua maisha yako, tunafungua maisha yako sasa hata milele kwa jina la Yesu.
Wafungue Mungu wa Israeli. Wafungue Jehova. Wafungue Mungu wa Israeli.
Pokea kufunguliwa, pokea uhuru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wafungue. Wapatie kupokea Bwana Yesu. Wapatie kupokea Bwana Yesu. Katika jina lako Bwana Yesu Kristo.
Pokea nguvu za Mungu, pokea kufunguliwa, pokea moto, pokea moto, pokea moto.
Oh, haleluya. Pokea jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea jina la Bwana Yesu Kristo.
Shindwa na ulegee shetani, shindwa, umemtesa muda mrefu, toka, umemtesa muda mrefu, toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea jina la Bwana Yesu Kristo.
Baba, uishe mahali pa kuinuka, Baba, uishe mahali pa kuinuka.
Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Saa na dakika hii nanyoosha mikono kwa mtoto wako, amesikia neno lako Baba, la kukimbia dhambi, la kukimbia mateso, mateso.
Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Upokee Bwana. Upokee jina la Bwana Yesu Kristo. Pokea jina la Bwana.
Kusalimisha maisha yake siku ya leo kwa Yesu.
And you want to give your life to Christ.
Kama upo, inua mkono mahali ulipo.
If you hear, you want to give your life to Christ.
Unataka kuanza safari mpya, unataka kuanza maisha mapya, inua mkono mahali ulipo.
You want to start a new journey. You want to start a new life. Put your hand up wherever you are.
Dada yule anataka kuanza maisha mapya, anajikuta maisha aliyokuwa anatembea, alikuwa anajikuta anashindwa.
We have our sister, she wants to start a new life. She came to realize that the life she was living, she was,
Mungu akubariki. Nani wa pili?
may God bless you. Who is We have our sister here.
Dada yule anataka kusalimisha maisha yake kwa Bwana, na dada mwingine wanakuwa watatu.
She wants to surrender her life to Christ.
Haleluya!
Amen.
Dada mwingine anataka kusalimisha maisha yake kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Aliyokuwa anatembelea yamemchosha, sasa anataka kuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Na mwingine yule, wanakuwa watano, wanataka maisha yao yabadilishe, wanakuwa wasita, wanakuwa saba, wanakuwa nane.
Amen. Amen.
Baba mchungaji, simama uone watoto wa Mungu.
Amen.
Yupo wao wanakuwa karibia 10, wanaweza wakasimama.
You may stand up.
Hapa kuna nguvu za Mungu.
There is the power of God here.
Unavyokiri juu ya maisha yako, Mungu anaenda kuyatenda.
If you confess
Haleluya.
Songe mbele.
Asante Yesu.
Acha msonge mbele.
come forward.
Msonge mbele basi tuwasaidie.
Tuwaombee nguvu, tuwaombee nguvu za Mungu.
Imba.
Oh, kweli.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mureke dutuze gatoya.
Acha tutulie kidogo.
Ambayo hayampokea Yesu kama mfalme na mwokozi wake maisha, upandishe mkono tukusaidie.
Whoever has not received Jesus to be your Lord and Savior,
Wala hajabatizwa.
Na hauyabatiziwa, upandishe mkono juu.
put your hand up. And you have not been baptized yet, put your hand up.
Hauyabatiziwa, hauyapokea Yesu kama mfalme na mwokozi wako, upandishe mkono.
You have not received Jesus to be the Lord and your Savior. Put your hand up.
Haleluya. Tunataka kuombea hawa wamerudi nyuma maisha, alafu tukimaliza kuombea watarudi, nyie mtabaki hapa.
We want to pray for those who went backwards. And then after you go back, and those who have their hands up will stay.
Amen. Na wenye tuliombea siku ya Mungu kupokea Bwana Yesu kama mfalme na mwokozi wa maisha yao, na nyinyi mtarudi nyuma.
And those who have prayed for Sunday to receive Jesus as the Lord and your Savior, you will also go back.
Alafu hapo tutabaki na wenye hawayapokea Yesu kama mfalme na mwokozi katika maisha yao.
We'll stay with the people who have not received Jesus yet as the Lord and the Savior in their lives.
Haleluya.
Amen.
Acha basi tuwaombee wale wote mmerudi nyuma.
Ndio.
Bwana Yesu, tunashukuru jina lako.
Urakoze Yesu, urakoze Mwami, urakoze Mchungu.
Baba, tunakuomba.